Huu upande hakuna cha peremende, hakuna cha nini, maana huku hata ni moto, magurudumu tayari yashawashwa na nafikiri aliye huko ni Vincent Oduor ambaye anatusikiza.
Tuje huku. Mhm. Mm. Vincent Oduor. Naam. Aha.
Vincent, pengine utujuze hali iko namna gani, maanake tunayoyashuhudia hayapendezi macho.
Mhm.
Vincent?
Naam, niko hapa kwenye barabara ya Karanja na ni moja yepo ya barabara ambayo inaingia katika mtaa wa mabanda wa Kibra, na jinsi unavyoona ni kwamba hapa hivyo wameshawasha moto na wameanza katika zile harakati za kuwasha moto, manake visa vyote hapa Kibra huanza hivi. Kwanza, mara ya kwanza wanawasha magurudumu ya magari moto na kisha kufunga barabara. Na pahali nilipo hapa ni barabara ya Karanja, na barabara hii unaweza kuitumia kuingia katika mtaa wa Kibra, na pia ni barabara ambayo unaweza kutumia kuenda katika ile sehemu inayojulikana kama Showground, alafu uweze kupatana na barabara ya Ngong. Na kwa sasa wamefunga hii barabara. Kuna sehemu mbili ambapo wameweza kuwasha moto, na sehemu ya juu pale kabisa wameweza kufunga barabara kabisa, hakuna magari ambayo yanaweza kupita pale, na wameweza kufunga kabisa kwa kutumia magurudumu kadhaa ambayo wametia moto, wamewasha moto. Na pia sehemu ya pili hapa hivi wameweza kutumia gurudumu moja ambalo wamewasha moto, na pia wameweza kuangusha hapa ulingo wa stima ambao wameweza kutumia na wameweza kufunga barabara hapa kutumia ulingo wa stima. Na barabara hii ni moja ya barabara, na nimeweza kuzungumza na baadhi ya wenyeji hapa, wanasema kwamba wao wanafunga hii barabara ili maafisa wa polisi wasiweze kutumia barabara hii kuweza kujaribu kuzunguka wale yale makundi ya vijana ambao yako hapa, ama kuweza kujaribu kukamata wenyeji. Na mwendo ni kama ule mwendo wa kawaida, manake muda wote ambao nimekuwa hapa katika mtaa wa kibanda wa Kibra, kila ama shughuli hii ama matukio haya huwa yanaanza hivi, na tunatarajia tu, tunajaribu kufuatilia kuona kama mambo yatatulia ama mambo yatazidi kuchacha, lakini kwa sasa bado maafisa wa usalama hatujaona popote, haswa katika maeneo ya ndani ya Kibra ama ukiangalia maeneo ambayo yanaelekea ndani ya mtaa wa kibanda wa Kibra. Na kwa sasa wengi wamefunga biashara zao, na maeneo yote ambayo nimeweza kupiga patroli, kuweza kujaribu kupiga doria kuona jinsi hali ilivyo, ni kwamba hakuna mtu amefungua biashara hii leo. Na kuanzia mwendo wa asubuhi maduka yote yamefungwa katika mitaa tofauti katikati ya mtaa wa Kibra, na isipokuwa tu unaona watu ambao wengine ambao wanaendelea na shughuli zao za kawaida, lakini masuala ya biashara, hakuna biashara imefunguliwa. Manake siku ya Jumatatu kuna biashara kadhaa pamoja na vibanda kadhaa ambavyo viliweza kuchomwa moto, na hakuna mwanabiashara kwa sasa anataka kuhatarisha bidhaa zake ama shughuli yake ya kujitafutia riziki kwa kujaribu kufungua biashara leo. Kwa hivyo tunazidi kupiga kambi hapa kwenye barabara ya Karanja, na kumbuka kwamba siku ya Jumatatu hali ilianza hivi katika mtaa ama kituo cha mabasi pale cha Olympic, na hapo ndipo vijana wakaanza kukabiliana na maafisa wa usalama. Na kitu tunaendelea kutuchunguza hapa ni kuona iwapo maafisa wa usalama wataweza kuja katika barabara ya Karanja kujaribu kuweza kuzima moto na kufungua barabara ili shughuli za uchukuzi, haswa uchukuzi wa umma, uweze kuendelea. Na kwa sasa bado hatujasikia, hakujakuwa na matokeo, hakujakuwa na kukimbizana kati ya makundi ya vijana na maafisa wa usalama. Na kwa sasa hali ni hii tu ya kuwasha moto na kuweza kuangalia jinsi mambo yatakavyokuwa. Lakini sasa hivi ndivyo mambo ama matukio ya vurugu na purugushani ung'wananga katika mtaa huu wa Kibra. Ni hayo tu kwa sasa, na kurejesha hadi studioni.
Frida, Waswahili wanasema mchuma janga hula na wakwao, lakini kabla mwelekezi wetu mtoe labda Vincent, pengine Vincent, sijui kama hii leo badala ya kuchuma janga wameamua kutafuta fahari ya kwamba labda wasishiriki katika kuzua vurugu. Je, kuna wawili watatu ambao labda wamezungumza nao, unaweza kuzungumza nao tusikie kauli zao iwapo labda hawako tayari kushiriki kama Jumatatu ama namna gani, unaweza wapata?
Kwa sababu hata moto umewashwa, lakini kila mtu anajipatia shughuli zake.
Naam.
Naam.
Kitu ambacho tunafahamu na kulingana na wengi ambao nimezungumza nao, wao husema bado ni mapema sana, na kulingana na jinsi Makundi ya vijana hapa hufanya shughuli yao, wanasema kwamba kwa sasa bado ni mapema sana, na kwanza wao huanza kwa kuona kitu ambacho kama kwa mfano unaona sasa kuwasha moto, kisha baada ya hapo ndipo sasa utaona mambo ya makabiliano yataweza kuanza. Kwa hivyo bado ni mapema sana, na kwa wale nazungumza nao wananiambia kwa sasa bado ni mapema mno, na nikana kwamba wengine wako tayari kuendeleza lile yale wanalenga, manake wengi wanasema kwamba hawawezi rudi nyuma na kwamba watahakikisha kwamba wanaweza kufanikisha yale malengo ya mrengo wa upinzani Azimio, haswa wa kuweza kuingia katika katikati ya jiji. Kwa hivyo kwa sasa kitu ambacho naweza kufahamisha ni kwamba makundi mengi ya vijana ambao nimeongea nao hapa wamesema kwamba wao wako tayari na wanasubiri tu kuweza kuanza shughuli yao vyema siku inavyozidi kusonga.
Toka sasa Kibera kule ambapo kidogo tumeona utulivu.